Mamia wakazi katika kaunti ya Mombasa wamelazimika kutembea kwa miguu ili kukabiliana na ongezeko la nauli.
Mimi natoka Mtwapa hivi mpaka hapa, kama sina 200 siwezi fika huku.
Mafuta yako juu, inabidi tutembee kwa sababu to cut down cost.
Kupanda kwa bei ya mafuta kutokana na kuongezwa kwa ushuru wa asilimia 16 wa mafuta kumewafanya wamiliki wengi wa magari ya uchukuzi wa umma kuongeza nauli.
Nilikuwa na blue mfukoni, nimebembeleza kondakta ambapo kondakta amekataa kunielewa sababu nauli iko juu, mafuta yako juu.
Kama sasa mimi natoka soko, nimetembea kutoka Mwembe Tayari mpaka feri.
Katika kaunti ya Mombasa, lita moja mafuta ya petroli inauzwa kati ya shilingi 189 na 192, huku dizeli ikiuzwa kati ya shilingi 175 na 176. Mabadiliko hayo ya bei yamewapa wakati mgumu madereva na kondakta.
Mafuta yako juu sana kiasi kuwa ile fare ya kawaida haiwezi tulipa sisi, unaona, na hata mwenyewe pia kupata inabidi ni hesabu ipungue ndio na sisi tupate kitu kidogo.
Manake hata tukilipisha chenye tunalipisha hatupati kitu, hesabu tunapelekea mwenyewe, pesa inaingia kwa mafuta, hatupati kitu.
Kwenda na kurudi ngoa natumia 100, sasa natumia 140. Inatuumiza, lakini tutafanya nini?
Ni hatua ambayo kwa sasa imechangia baadhi ya wakazi kutumia baskeli kufika katika maeneo ya shughuli zao. Kenneth Otieno anayekaa Likoni na kufanya kazi Changamwe amesema utumizi wa baskeli umemsaidia kukabiliana na kupanda kwa gharama ya maisha eneo analotoka na anakofanya shughuli zake. Ilikuwa nauli yake ni shilingi 80 na sasa nauli mpya ni shilingi 130.
Unajua sasa hivi venye bei ya matatu imepanda, sasa ni vizuri tu wenyewe utafute venye utasave saa hii. Unaona, though bike ni expensive, lakini ukiangalia ile per day yenye unatumia inabidi tu utafute bike yako.
Nauli zilizoongezeka zaidi ni kati ya mjini na Mtwapa, Bamburi hadi King'orani, matatu kutoka Feri hadi Changamwe na Nyali hadi Mwembe Tayari kaunti ya Mombasa.
Nauli tumepandisha, mafuta nayo yamepandishwa kule. Hasa pesa zote tunazipata tunaziacha petrol station kwa mafuta. Wewe unasema twala kijiko, hatuli kitu sisi. Kitu ya kufanya mabosi wapunguze. Gari yangu ambayo napeleka ni 4000, ifanywe 2000 ndio nile na kijiko.
Huku mamia ya wakazi kaunti ya Mombasa wakiamua kutembea kwa miguu kutokana na kupanda kwa nauli, wengine wao wameamua kukumbatia mfumo wa usafiri wa baskeli ili kukabiliana na ugumu wa maisha. Boniface Msangi, K24, Mombasa.